Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Leo ni Alhamisi ya juma la tatu ya Pasaka. Mpendwa, napenda kukukaribisha katika tafakari yetu ya siku ya leo. Ujumbe wa Mungu kwa siku ya leo ni kumwamini Yesu aliye chakula cha uzima wa milele. Tumwombe Mungu Baba atupatie msukumo wa kumfuata Kristo katika maisha yetu. Karibu tusikilize neno la Mungu kutoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya 44 hadi 51. Yesu aliwaambia Wayahudi, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemuona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba. Amin, amin nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani, wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, ni mpango wa Mungu Baba kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo, ambaye amekuja na kujitoa sadaka kwa ajili yetu. Wajibu wetu sisi ni kumwamini Yesu Kristo aliyetumwa na Baba kuja kutukomboa. Lakini neema na nguvu za kumwamini haitoki katika nguvu na akili zetu za kibinadamu, bali ni Mungu Baba ndiye anayetujalia neema hiyo. Jambo hili linaonekana wazi pale Petro anapofanya mahojiano na Yesu. Yesu alimjibu Simoni Petro, heri wewe Simoni wa Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu wa mbinguni. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 17. Kwa hiyo tunapaswa kumwamini Kristo kwa sababu Baba ndiye aliyempeleka. Yeye anatoka kwa Mungu na ndiye aliyemuona Baba, na hivyo ametuletea ukombozi. Yesu amekamilisha kazi yake ya ukombozi kwa kujitoa sadaka ya mateso na kifo msalabani. Na kwa njia hiyo amelipatia kanisa sakramenti, ikiwemo sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ambayo ndiyo mwendelezo wa sadaka ya Yesu aliyoitoa msalabani Kalvari. Kwa hiyo Ekaristi Takatifu ni mwili na damu halisi ya Bwana wetu Yesu Kristo, na anatualika kuipokea kila mara ili tuweze kuupata uzima wa milele. Wapendwa taifa la Mungu, uzima unaozungumziwa katika Injili ya leo ni uzima wa milele, yaani kutoka katika kifo kwenda katika uzima wa kiroho, kutoka katika ulimwengu huu kwenda mbinguni, kutoka katika muda kwenda katika umilele, na kutoka katika uharibifu na mateso kwenda kwenye utukufu. Ni uzima tunaoupata katika neema ambayo inatupa nguvu hapa duniani katika kushinda vishawishi, Kumshinda shetani, kuwa na amani, uvumilivu katika shida, unyenyekevu, kutenda wema na kupata afya bora. Huu ni uzima tuupatao tungali hapa duniani na unatusaidia kuendea uzima wa milele. Wapendwa taifa la Mungu, ni kweli Kristo anatualika sote kuupokea mwili wake, yaani Ekaristi Takatifu. Lakini inatupasa tuwe katika hali ya neema. Tukiwa katika neema tunapata uzima wa kimwili na kiroho. Kumbe basi tunaalikwa na Mama Kanisa kujitayarisha kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Tuondoe vizuizi vyote ambavyo vitatuzuia kumpokea Kristo katika hali ya kustahili. Tuondoe ubinafsi, uchoyo, ufisadi, dhuluma na uonevu, na tuweze kujitayarisha kwa kufanya kitubio mara kwa mara, hasa tuonapo tumekosa. Pia tuwe na imani hai na tulishe imani hiyo kwa matendo mema. Tusiende tu kupokea Ekaristi Takatifu kwa mazoea. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeandaliwa na Frater Raymond Kwanja, mwaka wa pili wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, wa Jimbo Katoliki la Mahenge.